Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Tunawasalimu ndugu jamaa na rafiki mnaoendelea kutufuatilia masomo yetu kuanzia tulipoanza mpaka hapa tulipo. Tunawasalimu kwa jina lake Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo, na amani ya yeye huyo aliyetukomboa iwe pamoja nanyi. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo tutakuwa na somo la 111. Hii inamaanisha kuna masomo mengine yameshapita. Kwa wewe ambaye ulikuwa umekwisha kuyaangalia, tunatoa wito kama umepata kuelewa kile ambacho kimetolewa huko, maana kimetolewa na ushahidi wa kutosha, vivid evidences. Tunakukaribisha kwa ajili ya ubatizo. Tunatoa wito kwa ajili ya ubatizo. Karibu ubatizwe, karibu ujiunge na wana matengenezo, watu wachache wanaojiandaa kwa ajili ya kumpokea Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa wale ambao mmeanza kutufuatilia leo, tunatoa wito pia. Ukimaliza kusoma hapa, ukimaliza kusikiliza hapa, ukimaliza kututazama hapa, karibu karibu kwa ajili ya ubatizo, maana najua utapata kile ambacho kimekusudiwa na Mungu ukipate. Na pia tunatoa ushauri, subscribe uweze kupata masomo yetu mengine ambayo tutakuwa tunaendelea kuyarusha huko. Leo tutakuwa na somo la 111 lenye kichwa badiliko katika nafsi ya Yesu kabla na baada ya uumbaji. Yesu alikuwa namna gani kabla ya uumbaji? Yesu alikuwa namna gani baada ya uumbaji? Nafikiri kwa ufupi unaweza kusoma Wafilipi 2 hapo 6 hapo, lakini mimi sio mzungumzaji sana, aliyeweka kichwa yeye ndiye anajua ameandaa nini. Karibu sana. Mimi mwenyekiti wako leo ni mimi Joseph Erasto, na atakayetuletea somo ni Pastor Paulo Tula. Tunahitaji tumkaribishe Mwenyezi Mungu. Utapiga magoti pamoja nasi hapo ulipo, na ili kujikabidhi mbele za Mungu, tumkaribishe Pastor Paul atukaribie, atuweke mbele za Mungu na pia atuletee kile ambacho ametuandalia. Pastor, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Saa hii ya jioni Baba, tunapiga magoti mbele yako kama tulivyo, tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, tusamehe maovu yote tuliyokutenda, na uwe pamoja nasi katika kipindi hiki ambapo tunaendelea kuchunguza kweli za milele zitakazotuweka huru na kututayarisha kwa ajili ya ufalme wako. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kupambanua haya mambo. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 111. Badiliko katika nafsi ya Yesu kabla na baada ya uumbaji.
Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Mithali 8:22 hadi 30.
Mithali 8:22 hadi 30, fungu kuu katika somo letu la leo, anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipozithibitisha mbingu, nalikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake.
Asante. Tumeshaanza jana, ilikuwa ni somo namba ngapi? Namba 2 au namba 3, juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na kwamba kwa nini Kristo alichinjwa tangu kabla ya uumbaji, kwamba maana ya kuchinjwa maanake ni altering, kubadilishwa ili afanane na nini? Na malaika, baadaye na wanadamu, ili aweze kuwa go between, mpatanishi pindi wakishatenda dhambi. Upembuzi yakinifu. Dr. Richard M. Davidson ametoa andiko la utafiti wenye kuvutia juu ya Mithali 8 ambamo ninaamini kwa kuhitimisha anaonyesha kwamba nafsi inayoongelewa katika Mithali 8, yaani hekima, ilikuwa kabla pamoja na Mungu na ilikuwa pia Mungu mwenyewe. Richard M. Davidson, Proverbs 8 and the Place of Christ in the Trinity, Journal of the Adventist Theological Society, 17-1 Spring 2006, kurasa wa 33 hadi wa 54. Dr. Davidson ni profesa wa J.N. Andrews katika utafsiri wa Agano la Kale, mwenyekiti wa idara ya Agano la Kale katika seminari ya theolojia ya Waadventista wa Sabato Andrews University, na rais wa zamani wa chama cha theolojia cha Waadventista. Andiko la Profesa Davidson linashughulikia sio Utatu Mtakatifu, lakini nafsi ya Kristo, uwepo wake kabla na kuzaliwa kwake. Katika kumnukuu Dr. Davidson hapa, isingezaniwa kwamba anaunga mkono msimamo uliowekwa hapa au kwamba maoni yake juu ya Utatu Mtakatifu ni yale yale kama yangu. Kumbuka huyu ni Msabato na Wasabato wanaamini Utatu Mtakatifu wa sasa hivi. Anasema hayako hivyo. Ninaamini hata hivyo kwamba utafiti wa Bwana Davidson unaonekana kutoa kibali kwa tafakari ya msimamo wangu. Katika andiko lake, ninaamini kwamba Dr. Richardson sio tu kwamba anajenga uwepo wa kabla wa hekima katika umbo la nafsi tofauti pamoja na Mungu Baba kabla ya uumbaji, pia anatoa uthibitisho wa kuvutia kwamba hekima ndio wasifu wa Yesu Kristo na kwamba alikuwa kweli Kristo ambaye husema nalizaliwa, mistari ya 24 na 25, kutoka kwa Baba wakati au kwa maelezo ya wazi zaidi kabla ya uumbaji. Baadhi ya fafanuzi za Biblia pia huthibitisha msimamo huu. Ufafanuzi wa Matthew Henry juu ya Mithali 8:22 hadi 31 na uhusiano uliopo baina ya hekima na Kristo katika njia hii. Anasema hiyo hekima ni nafsi yenye akili na ya kimungu inayonena hapa huonekana wazi sana, na kwamba haimaanishi tu mali muhimu ya asili ya uungu, yani silika ya tabia, kwani hekima hapa ina mali za binafsi na matendo, na hiyo nafsi ya uungu yenye akili inaweza kuwa si nyingine zaidi ya mwana wa Mungu mwenyewe, ambaye kwake mambo makuu hapa Yaliyoongelewa juu ya hekima yameelezwa kwa sifa za kiasili katika maandiko mengine. Rejea Matthew Henry's Commentary on the Holy Bible, Old Tappan Reverie Original mwaka 1710, Volume 3 ukurasa 335, quoted in Davidson ukurasa wa 36. Msisitizo na maelezo katika mabano unakuta nimeuweka. Fafanuzi za Biblia nyingi za kisasa kwa ujumla ziko kimya kuhusiana na Mithali 8. Na mposema fafanuzi za kisasa, maana yake ni haya matoleo ya Kikatoliki. Wale wanazuoni wanaofafanua juu yake kwa kawaida huchukua msimamo kwamba lugha ya Kristo nalizaliwa inatakiwa kuchukuliwa kama msamiati wa kitaalamu kwa ajili ya kuwekwa katika ofisi, yaani kwamba inapendekeza tu juu ya badiliko katika jukumu au kazi ya ofisi kwamba Kristo alitakiwa kufanya tangu wakati huo na kuendelea, na sio kuonesha badiliko la mzizi wa kutegemewa katika uwepo wake. Davidson ukurasa wa 50. Hata hivyo, na mengi kwa yanayosema katika sifa zake, Dr. Davidson pia anafafanua hapo awali. Anasema, je, inawezekana kwamba huenda katika baraza baina ya wanadamu wanachama wa uungu kabla ya uumbaji iliamuliwa kuwa mmoja tunayemwita kama nafsi ya pili ya uungu mwanzoni mwa uumbaji angeshuka mpaka kumwaga nusu nafsi yake mwenyewe, labda kuchukua umbo la malaika. Msisitizo umetolewa ili kuwa mpatanishi baina ya Mungu mkuu na viumbe wenye ukomo, na kwamba Mithali 8 inarejea katika huku kuwekwa au yaani huku kuzaliwa pekee kwa mwana wa Mungu, yaani katika ofisi ya mpatanishi baina ya Mungu aliyetukuka juu na viumbe walioumbwa wenye ukomo. Na Mithali 8 hueleza jukumu la upatanishi la hekima, yaani Kristo aliyezaliwa katika sura nyingine kabla. Tukapata hiyo katika Davidson ukurasa wa 53. Ningechukua lugha ya Mithali 8 hatua zaidi na kupendekeza kwamba Kristo kusema kuwa nalizaliwa ilihusisha mengi zaidi kuliko badiliko tu katika kazi yake ya ofisi. Sifanyi mjadala kwamba kauli ya Kristo nalizaliwa ilihusisha hasa badiliko katika sehemu yake na kazi ya ofisi, lakini ninaamini kwamba ilihusisha kitu kikubwa zaidi kuliko hicho. Ninaamini kwamba kuzaliwa kwake kulihusisha badiliko katika kiini hasa cha Kristo cha kuwa, na hali kadhalika badiliko katika kazi yake ya ofisi na jukumu. Ninaamini kwamba badiliko hili ni sehemu kubwa sana ya kuzaliwa katika sura nyingine, yaani mwanzo wake, na kwamba mtu anaweza akasuluhisha tu ugumu na kauli zinazojikanganya waziwazi katika Biblia na roho ya unabii kuhusiana na uungu na asili ya Roho Mtakatifu kwa kukubali msimamo kwamba kauli ya Kristo nalizaliwa ilihusisha badiliko halisi katika nafsi yake. Yaani kadri siku zilivyokuwa zinaenda, kabla ya kuumba badiliko lilisha anza kutokea. Baada ya kuumba tayari kuna badiliko. Dhambi ilipoingia badiliko, yaani ili kusudi Kristo aweze kuwa go between, mpatanishi kati ya Mungu na malaika, Mungu na wanadamu, na wasiteketezwe. Baadaye wakati tutakapochunguza hili badiliko kwa kina, tutaona kwamba kuvaa uhusika wa hekima hubeba manufaa ya pekee wakati kunapoangaliwa kama sehemu ya kuwepo kwa Kristo. Mithali 4:7 anasema kwamba bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Au mwanzo wa hekima ni jipatie hekima, na kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Tafsiri ya Nasibu, hiyo ni New American Standard Bible. Haya, Wakorinto wa kwanza 1:24. Hebu nisomee hapo kasehemu ka Wakorinto wa kwanza 1:24, anasemaje?
Anasema Kristo ni nguvu, Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Haya, haki, utakaso na ukombozi vimeunganishwa kwa asili pamoja na Yesu Kristo, lakini ziko zaidi ya kuunganishwa tu, kuhusishwa pamoja naye kwa dhahiri zimewekwa katika nafsi ya Yesu Kristo. Hebu nisomea hapo Wakorinto wa kwanza 1:30.
Ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi.
Nisomee na Matendo 4:12.
Matendo 4:12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo ya Mitume 4:12.
Kwa muda hata hivyo, ninatumaini kuwa tumeshajenga na kukubaliana juu ya ukweli kwamba Yesu alizaliwa kutoka kwa Baba kabla ya uumbaji na kwamba badiliko muhimu sana lilitokea katika asili ya uungu kwa wakati huu. Anaposema kwamba nalizaliwa, au anasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Mtoa mwanawe wa pekee.
Mwanawe wa pekee maana yake he was set apart, alitengwa kwa ajili ya jukumu la ukombozi. Yesu alikuwa amekuwepo kama Mungu na pamoja na Mungu tangu vilindi vya umilele uliopita. Hii inathibitishwa katika Mithali 8:22 hapo juu na katika Yohana 1:1 hadi 2. Wakati alipokuwepo kama Mungu na pamoja na Mungu kabla ya uumbaji wa viumbe wenye akili, alikuwepo kama au pamoja na Mungu katika asili au umbo, tabia na makusudi. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 34 aya ya kwanza. Hiyo asili au umbo lilikuwa karibu limehakikishwa kuwa lile la Roho, kwani Mungu ni Roho, Yohana 4:24. Kulingana na Mithali 8:22 hadi 30, Kristo alizaliwa kutoka kwa Baba kabla ya uumbaji, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa. Kabla ya vilima nalizaliwa. Mithali 8 humweleza Kristo akizaliwa kama stadi wa kazi, mstari wa 30, na iko katika maliziano pamoja na mafungu mengine ya kibiblia ambayo yanafundisha kwamba vitu vyote viliumbwa kupitia na kwa njia ya Kristo. Yohana 1:3 na Waebrania 1:1 na 2 na Wakolosai 1:16. Kama ilivyofafanuliwa katika sura ya 3, hii ilikuwa muhimu ili Mungu aweze kuwasiliana pamoja na viumbe wake wenye akili walioumbwa au wenye utashi na kutoa njia kwa ajili ya hatima ya dhambi. Lakini ni nini kwa hakika ilikuwa huku kuzaliwa? Hii ilihusisha nini? Je, kulikuwa na badiliko katika asili ya Kristo kwa wakati huu? Na ni namna gani badiliko hili linaathiri ufahamu wetu wa maandiko, uungu, asili ya Kristo na mpango wa wokovu? Nalizaliwa namna gani? Iko wazi kutoka katika Mithali 8:22 hadi 30 kwamba Yesu alizaliwa kabla ya uumbaji, lakini ni katika upeo upi alizaliwa? Je, ilikuwa tu hali ya jukumu ambalo angechukua tangu hapo na kuendelea, yani kazi yake ya ofisi, au kilikuwa kitu fulani kingine? Wakati tunapofikiria kuhusiana kwa Kristo pamoja na jeshi la malaika kabla ya kuanguka kwa mwanadamu, inakuwa wazi kwamba Yesu kwa dhahiri alibadilika katika umbo na kwamba alionekana katika umbo ambalo lilikuwa karibu sana na lile la kwao, yani hao malaika. Katika Biblia yote tunapata rejea kwa malaika wa Bwana ambazo bila kupingwa hurejea kwa nafsi au wasifu ya Kristo. Mifano ya hii inaweza kupatikana katika habari za Ibrahim na Sara, Hajiri, Yakobo, Musa, Balaam, Gideoni, Manoa, Daudi, Yoshua na wengine. Naona Yesu alipokuwa anawatokea. Angalia Mwanzo 16:7 hadi 9, 22:11 na 15, Kutoka 3:2, Hesabu 22:32, Waamuzi 6:12 na 21 hadi 22, 13:15 hadi 21, Zekaria 3:1 hadi 7 na kadhalika. Habari za Ibrahimu, Yakobo, Musa na Yoshua ni za muhimu kuzingatia. Mwanzo 22 mstari wa 10 hadi 18 hueleza kukabiliana mara moja ambapo Ibrahim alipitia pamoja na malaika wa Bwana, ambapo inaweza kudhihirishwa kwa wazi kwamba malaika alikuwa kwa dhahiri Bwana. Mafungu haya yanaeleza hadithi ya Ibrahim na Isaka. Ibrahim yuko karibu kabisa kumtoa kafara mtoto wake wa pekee katika kutii amri ya Bwana. Hebu nisomee hiyo nukuu inayopatikana katika nini? Katika kitabu cha Mwanzo.
Anasema Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshie kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akisema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Asante. Wakati Bwana alipokuwa karibu kuharibu Sodoma na Gomora, alionekana kwa Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre mchana wakati wa hali, na Ibrahimu akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Mwanzo 18 mstari wa 2 hadi wa 3. Kisha aliandaa karamu ya kilicho kizuri zaidi ambacho angeweza kukitoa, nao wakala pamoja naye. Mmoja wa hawa watu alikuwa Bwana. Ilikuwa ni hapa ambapo Bwana aliahidi akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake, mstari wa 10. Sara akacheka kuhusiana na wazo, lakini Bwana akamkemea na kusema, kuna neno gani hilo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Mstari wa 14. Kisha ilifuata mazungumzo ya kawaida baina ya Ibrahim na Bwana juu ya uharibifu wa Sodoma na Gomora. Kuna baadhi ya mambo yanayostahili kuzingatiwa katika mafungu haya. Kwanza, iko wazi kwamba Ibrahim alikuwa anaongea pamoja na Bwana. Pili, Bwana alionekana kama mwanadamu. Tatu, watu wengine walikuwa malaika. Mwanzo 19 mstari wa 10, mstari wa kwanza. Nne, Bwana alikula pamoja na Ibrahimu, yani alikula chakula. Je, roho humeza au hula chakula?
Hapana.
Wakati Musa alipokuwa mlimani, tunaambiwa malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, Kutoka 3:2. Na wakati Musa alipokwenda karibu zaidi ili kuona ni kwa nini kichaka kilikuwa hakiteketei, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribia hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mstari ya 3 hadi ya 6. Ilikuwa ni hapo ndipo Mungu, yani malaika wa Bwana, katika mstari wa 2 alipotangaza jina lake, mimi niko ambaye niko. Katika Yohana 5:58 Yesu anasema hivi, Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Kwa hiyo tuko katika uwanja salama kabisa wakati tunapohitimisha kwamba Yesu alikuwa malaika wa Bwana. Katika Kutoka 24 mstari wa 9 hadi wa 10 tunakuta Musa akirejea kutoka mlimani. Hebu nisomee hiyo nukuu ya Kutoka 24 9 hadi 10 hapo.
Nasema, ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli. Wakamwona Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake.
Katika Kutoka 32 22 hadi 23 tunakuta Bwana akimwambia Musa. Hebu nisomee hapo.
Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana.
Kutoka 31 mstari wa 18 hufunua kwamba amri 10 ziliandikwa na mkono wa Mungu mwenyewe. Anasema hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, pande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Kutoka 32 mstari wa 15 hadi wa 16. Katika mafungu haya yote tunakuta sifa za kiasili za mwili zikiwekwa kwa Mungu, yaani miguu, mkono, kidole, mgongo, ambavyo Musa aliviona. Kama Yesu alikuwa ni mmoja ambaye alionekana kwa Musa akijitangaza mwenyewe kuwa mimi niko, basi tunaweza kuona kwamba Yesu kama malaika wa Bwana alikuwa na sifa za kiasili za mwili kama tu malaika wengine walioongelewa katika Biblia. Wakati Yakobo aliposhindana pamoja na malaika karibu na kivuko cha Yaboki, kiumbe au nafsi aliyeshindana naye kwa hakika alikuwa ni kiini cha kimwili. Yakobo alishindana pamoja naye usiku wote, na wakati asubuhi ilipokuja na akatambua nani aliyekuwa anashindana naye kwa dhahiri, alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Angalia Mwanzo 32 mstari wa kwanza hadi wa 32. Roho ya unabii inathibitisha kwamba mtu aliyeongelewa katika mafungu haya kama malaika wa Bwana alikuwa kwa dhahiri ni Yesu. Ibrahimu alikuwa amewaona wageni wake watatu tu wakiwa wanasafiri, kidogo akifikiri kuwa kati yao kulikuwa na mmoja ambaye angelazimika kumwabudu bila dhambi. Lakini tabia ya kweli ya wajumbe wa mbinguni haikufunuliwa. Wawili kati ya wajumbe wa mbinguni waliondoka wakimwacha Ibrahim pekee pamoja naye ambaye kwa sasa alimjua kuwa mwana wa Mungu. Patriarchs and Prophets, ukurasa 138 na 139. Nisomee hiyo tena nukuu nyingine ya Review and Herald Mei 6, 1875 aya ya 14.
Anasema, Mungu kwa neema alitamka sheria yake na kuiandika kwa kidole chake mwenyewe juu ya mawe.
Akifanya agano la dhati pamoja na watu wake pale Sinai.
Haya, nisomee na nyingine katika Desire of Ages ukurasa wa 24 aya ya 3.
DA ukurasa wa 24 aya ya 3 anasema alikuwa ni Kristo ambaye kutoka katika kichaka kwenye mlima Horebu alinena kwa Musa akisema, mimi niko ambaye niko.
Haya, asante. Nisomee tena nukuu nyingine katika Patriarchs and Prophets ukurasa 251 na 252.
Anasema Musa aliona kichaka kikiwaka moto, matawi, majani na shina lote likiwaka, na bado kilionekana bila kuteketea. Alionywa kutokikaribia kwa uzembe. Vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Alikuwa ni yeye ambaye kama malaika wa agano alikuwa amejifunua mwenyewe kwa Baba katika zama za nyuma. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Patriarchs and Prophets ukurasa ni 251 na 252.
Angalia na Signs of the Times Julai 18, 1878 aya ya 11.
Nasema Musa aliokolewa kwa sifa za Kristo ambaye alikuwa ni malaika aliyeongoza majeshi ya Israeli katika kusafiri kote jangwani.
Haya. Na Story of Redemption ukurasa 143 nayo nisomee.
Anasema malaika aliyewatangulia Israeli alikuwa ni Bwana Yesu Kristo.
Nisomee na hiyo nukuu nyingine kutoka katika Story of Redemption ukurasa 178.
Anasema kadri ambavyo Yoshua alijitenga kutoka katika majeshi ya Israeli ili kutafakari na kumwomba kwa ajili ya uwepo maalum wa Mungu kumsaidia, alimwona mtu mme amesimama kumkabili, naye alikuwa na mavazi ya vita pamoja na upanga wazi mkononi. Katika bidii yake yeye, yani Yoshua, akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu. Na amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa usimamapo ni patakatifu. Huyo hakuwa malaika wa kawaida, alikuwa ni Bwana Yesu Kristo ambaye alikuwa amewaongoza Waebrania kupitia katika jangwa, akiwa amefunikwa katika nguzo ya moto usiku na nguzo ya wingu mchana, sehemu iliyofanywa kuwa takatifu kwa uwepo wake.
Haya. Tena na Story of Redemption ukurasa wa 95.
Anasema alikuwa ni Kristo ambaye alikuwa pamoja na Yakobo usiku mzima, ambaye alishindana naye na ambaye alimshikilia kwa nguvu mpaka alipombariki.
Na Patriarchs and Prophets ukurasa 197.
PP ukurasa 197 anasema mzee wa zamani, yani Yakobo, sasa aliona tabia ya mpinzani wake. Alijua kuwa alikuwa katika pambano pamoja na mjumbe wa mbinguni. Alikuwa ni Kristo, malaika wa agano, ambaye alikuwa amejifunua mwenyewe kwa Yakobo.
Asante. Haya siyo maelezo yasiyoelezeka ya kukutana pamoja na viumbe wa kiroho wa juu sana. Haya ni maelezo ya kukutana dhahiri pamoja na viumbe halisi. Kukutana huku pamoja na malaika wa Bwana hueleza kuwasiliana baina ya wanadamu halisi na viumbe halisi kimwili, naam, vilivyo juu kiroho. Malaika ni viumbe halisi, sio wa kufikirika. Ni viumbe walioumbwa wakiwa na umbo na kiini. Tafadhali kumbuka, sipendekezi kwamba Kristo ni kiumbe aliyeumbwa katika kutoa hii kauli. Nasikia?
Naam.
Kristo hajafanya nini?
Jaumbwa.
Hajaumbwa. Ninaeleza tu ukweli kwamba malaika ni viumbe walioumbwa wakiwa na umbo na kiini. Kristo pia alionekana kama mmoja wa hawa viumbe. Katika kufanya hivyo, alionyesha umbo na pia kiini. Kristo hakuumbwa wala hakuwa malaika. Nasikia?
Naam.
Lakini alionekana kuwa mmoja wa hao wanadamu ambao aliashiriana pamoja nao. Pia anaelezwa kama anayeonekana kuwa mwanadamu, Mwanzo 18:2. Wanadamu na malaika wanafanana kwa karibu sana katika kuonekana kwao. Ukweli muhimu ambao utakuwa wazi baadaye.
Wakati Kristo alipozaliwa kutoka kwa Baba, alizaliwa katika na kutoa umbo ambalo lilifanana na la wanadamu na pia malaika, lakini kwa kweli hakuwa mmoja wa hawa. Anaonekana kama malaika, anaonekana kama wanadamu, lakini sio nani?
Sio mwanadamu.
Ni incarnation tu, ni badiliko ili afanane nao, aongee nao, aweze kuwavuta kwa nani? Kwa Baba. Kristo alikuwa na chimbuko la uungu, hakuumbwa, na bado Kristo alikuwa ni kiongozi wa jeshi la malaika, hivyo anarejewa kama malaika mkuu. Hii haimfanyi yeye kuwa malaika aliyeumbwa. Hata hivyo, muonekano wake ulifanana na ule wa malaika kiasi kikubwa sana, mpaka ikamsababisha Lusifa kukosea kwa kujilinganisha mwenyewe pamoja na Kristo na kuthubutu kudai ukuu juu yake. Tutaingia katika hili muda si mrefu. Yaani haya masomo tutakuwa naleta kila siku mpaka angalau utakuja kupata kipande kimoja. Danieli anaeleza kukutana pamoja na malaika, sio Bwana Yesu. Nasikia namna hii, nasikia.
Naam. Ndio.
Hebu nisomee hiyo nukuu kutoka katika kitabu cha Danieli, Danieli 10 mstari wa 16 hadi wa 21.
Sema. Na kumbe mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa midomo yangu. Ndipo nikafumbua kinywa changu nikanena. Nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, E Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena, hata sikusaziwa nguvu. Maana mtumishi wa Bwana wangu huyu atawezaje kusema na Bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hazikusalia nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu. Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu, akasema, E mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, E Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Ndipo akasema, Je, unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi. Nami nitakapotoka huku, tazama mkuu wa Uyunani atakuja. Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu.
Katika Agano Jipya tunakuta kauli zikirejea kwa Mikaeli malaika mkuu. Tunakuta moja ikieleza ushindani ambapo Mikaeli alikuwa nao pamoja na Shetani kuhusiana na mwili wa Musa. Anasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Yuda 1:9. Haya ndiyo maneno hasa yale yale ambayo malaika wa Bwana Yesu alisema wakati Shetani alikuwa anamshtaki Yoshua mbele yake. Nisomee Zekaria 3 mstari wa kwanza hadi wa pili hapo. Zekaria 3 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Zekaria 3:1 hadi 2 anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Asante. Mikaeli malaika mkuu anaelezwa pia kama kiongozi wa jeshi la malaika katika vita mbinguni wakati alipopigana dhidi ya Lusifa baada ya kuanguka kwake kutoka katika neema. Hebu nisomee hiyo nukuu ambayo inapatikana katika Ufunuo 12:7 hadi 8.
Anasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Asante. Kwamba Mikaeli malaika mkuu ni kusema kweli Bwana Yesu Kristo inaweza kuonesha kwa kulinganisha andiko pamoja na andiko. Katika Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 tunaona kwamba Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na sauti ya malaika mkuu Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Yesu alisema kuwa ingekuwa sauti yake ambayo inawaamsha wafu. Anasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Yohana 5:25. Sauti ya malaika mkuu na sauti ya mwana wa Mungu ni moja na ile ile, kwa sababu Yesu ndiye Mikaeli. Tumeona kwamba Yesu alikuwa na sifa za kiasili za mwili, sifa za kiasili za mwili. Alikuwa na mikono, miguu, mgongo, mdomo na tumbo. Mwili ikiwa utapenda, wakati alipoashiriana na Ibrahimu, Musa, Yakobo na Yoshua. Katika kurejea kwa Mikaeli, malaika mkuu, na vita mbinguni, tunaleta nyumbani kwenye wakati kabla ya anguko la mwanadamu na kuwekwa sawa kwenye wakati wa uasi wa Lusifa. Mikaeli au Kristo anaelezwa kama malaika katika asili na anaonyeshwa akiwa anaendesha vita dhidi ya Ibilisi. Tunajua kwamba hivi havikuwa vita vya kimwili, lakini vita vya mawazo, kanuni na malaika, yaani vita vya mema dhidi ya uovu. Je, kuna uthibitisho wote kwamba Yesu kwa dhahiri alikuwepo kwa wakati huo katika umbo linalofanana na la malaika? Ninaamini kuwa lilikuwa kama lao. Daima imenisumbua na kunishangaza kwamba Lusifa angepata kama kufikiria kuwa sawa na Yesu, yaani mwana wa Mungu, naam Mungu mwenyewe. Namna gani Lusifa angekuwa na ujasiri wa kikatili kutafuta kitu kama hicho? Namna gani angeamini kwamba alikuwa na haki kuhusishwa katika mabaraza ya Mungu mkuu? Ni kitu gani kilimleta katika hitimisho hilo? Lusifa alikuwa sio mfano halisi. Tunaambiwa kwamba Lusifa alikuwa kiumbe mwenye mantiki na falsafa, akiwa na akili yenye nguvu. Hiyo ni Review and Herald, Julai 16, 1901 aya ya kwanza. Pia tunajua kwamba Lusifa alikuwa mshirika wa utukufu wa Mungu mbinguni na wa pili kwa Yesu katika uwezo na ukuu. Katika maneno ya uvuvio anaelezwa kama mmoja ambaye alikitia muhuri kipimo, amejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Bible Echo, Novemba 1, 1892 aya ya 3. Ni namna gani basi angeweza kufanya kosa kama hilo la kutisha, yaani isipokuwa tu kwa hakika kama umbo la Yesu lingekuwa karibu sana sawa na lake mwenyewe. Hii ndiyo njia tu kama ninavyoiona ambayo Lusifa angekuwa ametafuta kuwa sawa na Kristo. Yaani anamwona anafanana kabisa, ni malaika, lakini sio kwamba ni malaika, huyu ni Mungu, ila hiyo ilikuwa haijaonyeshwa. Kusudi gani yeye alikuwa kama malaika? Ili aweze kuwa go between, daraja kwenda kwa Mungu na kuja kuwasiliana nao. Kama kiongozi wa jeshi la mbinguni, umbo la Yesu lazima lisiwe tofauti sana kutoka kwa lile la malaika. Vinginevyo Lusifa asingekuwa amefanya kosa kama hilo la msisimko katika kufikiri kwamba alikuwa anastahili kuwa sawa na Kristo. Yaani angekuja yuko level ya juu, kiwango cha juu zaidi, Lusifa angekuwa anatetemeka, lakini kwa kufanana tu ndio kosa la kwanza kuona kwamba hata namzidi.
Wanaendana.
Hata wanadamu, Yesu alipozaliwa katika wanadamu, hebu niambie.
Alipigwa na kofi kwenye nanilia makuhani, kwenye nyumba za makuhani.
Siwe wengine huenda walikuwa warefu zaidi yake, wengine walikuwa nene zaidi yake, wengine huenda walikuwa na elimu zaidi yake, lakini kumbe alikuwa ni nani? Ni mkuu kuliko hata malaika.
Ni mkuu kuliko.
Biblia humweleza Lusifa kama kiumbe mwenye uzuri wa pekee na akili. Nisomee Ezekiel 28 mstari wa 12, 14 na 16.
Anasema, Bwana Mungu asema hivi, wewe akitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. 14. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. 16.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hiyo ilikuwa 15. 16. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza. Ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto.
Kwa hiyo ni sababu gani Biblia hutoa kwa kunajisika kwake? Mstari wa 17, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Akifafanua juu ya ukubali wa Lusifa kwamba alikuwa anatendewa isivyopasa katika kufikiriwa kuwa wa pili kwa Kristo na kwa kutohusishwa katika mabaraza ya Mungu, Ellen White anaandika, nisomee hiyo katika General Conference Daily Bulletin, Machi 2, 1897, aya ya 34.
Anasema kama Bwana asingekuwa amemfanya kerubi afunikaye kuwa mzuri sana, kwa karibu sana akifanana na sura yake mwenyewe, kama Mungu asingekuwa amemzawadia heshima maalum, kama kungekuwa na kitu chochote ambacho kingeachwa bila kufanywa katika zawadi ya uzuri na uwezo na heshima, basi shetani angekuwa amepata udhuru fulani.
Kauli hii inafunua hasa Kristo kwa makusudi alikuwa amemuumba Lusifa karibu kabisa akifanana naye mwenyewe katika uzuri, uwezo, ukuu na heshima, kiasi kwamba Lusifa alihisi kuwa na haki kuasi dhidi ya Mungu kwa kumweka Kristo juu yake. Lusifa alichafua akili yake, yani aligeuza kufikiri kwake katika kuamini kwamba alikuwa sawa na Kristo na kwamba Mungu alikuwa hatendi haki kumtenga yeye kutoka mashauri yake ya faragha zaidi. Kimsingi kwa sababu ya uzuri wake kimaumbile ambao kwa karibu alifanana na ule wa Kristo, ambao kwa wazi kabisa hakufahamu kuwa yeye na Kristo walikuwa nafsi za aina mbili tofauti, kiini tofauti. Kwa kifupi, Lusifa hakufahamu asili ya Kristo. Kadiri ambavyo uasi uliongezeka, ilikuwa wazi kabisa kwamba idadi kubwa ya malaika wengine wala hawakufahamu kabisa jambo hili. Hebu nisomee hiyo nukuu, na ni ndefu kweli. Spirit of Prophecy Volume 1 ukurasa wa 17 aya ya kwanza na ya pili.
Nasema Shetani kabla ya kuasi kwake kule mbinguni alikuwa malaika mpole na aliyeinuliwa, akifuata katika heshima kwa mwana mpendwa wa Mungu. Haiba yake kama ile ya malaika mwingine ilikuwa ya kiungwana na inayoeleza furaha. Kipaji chake cha uso kilikuwa juu na kipana, kikionyesha akili yenye uwezo. Umbo lake lilikuwa kamili, mwelekeo wake safi na mkuu. Nuru maalumu iling'aa katika haiba yake na kuangaza kumzunguka kwa mng'ao mkali na uzuri zaidi kuliko kuwazunguka malaika wengine. Lakini bado Yesu, mwana mpendwa wa Mungu, alichukia kuwa na furaha juu zaidi ya jeshi la malaika wote. Alikuwa mmoja pamoja na Baba kabla malaika hawajaumbwa. Shetani alikuwa na wivu kwa Kristo na kwa taratibu alichukua amri ambayo ilikuwa imewekwa kwa Kristo pekee. Muumba mkuu alikusanya jeshi la mbinguni kusudi mbele za malaika wote aweze kutoa heshima maalum kwa mwanawe. Mwana alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi pamoja na Baba, na umati wa mbinguni wa malaika watakatifu ulikusanywa kuwazunguka. Baba hatimaye aliwajulisha kwamba ilikuwa imepangwa na yeye mwenyewe kuwa Kristo mwana wake angekuwa sawa na yeye mwenyewe, kusudi popote ambapo uwepo wa mwana wake ungekuwa, ulikuwa kama uwepo wake mwenyewe. Neno la mwana ilibidi kutiiwa kabisa kama neno la Baba. Mwana wake alikuwa amemkabidhi mamlaka ili kuamuru jeshi la mbinguni. Hasa mwana wake alitakiwa kufanya kazi kwa kuungana katika tegemeo la uumbaji wa dunia na kila kitu chenye uhai ambacho kingekuwepo juu ya dunia. Mwana wake angetekeleza mapenzi yake na makusudi yake, lakini asingefanya kitu chochote mwenyewe pekee. Mapenzi ya Baba yangetimizwa ndani yake.
Spirit of Prophecy, volume 1 ukurasa wa 17 aya ya kwanza na ya pili.
Asante. Katika kitabu cha Patriarchs and Prophets cha mwaka 1890 tunapata ufafanuzi zaidi juu ya jambo. Hebu nisomee hapo.
Mfalme wa ulimwengu aliyekutanisha majeshi ya mbinguni mbele yake, kusudi mbele yao aweze kuonesha nafasi ya kweli ya mwana wake aliyokuwa nayo kuhusiana na viumbe wote. Mwana wa Mungu alishiriki kiti cha enzi cha Baba, na utukufu wa Mungu aliye hai wa milele uliwazunguka wote wawili. Kuzunguka kiti cha enzi malaika watakatifu walikusanyika, kundi kubwa lisilo na idadi, 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu. Funuo 5:11. Malaika walioinuliwa sana kama wahudumu na raia wakifurahi katika nuru ambayo ilishuka juu yao kutoka mbele za Mungu, mbele ya wakazi wote wa mbinguni waliokutanishwa. Mfalme alitamka kwamba hakuna yeyote isipokuwa Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, ndiye tu angeingia katika makusudi yake, na kwake alikabidhiwa mamlaka ya kutekeleza mambo makuu ya Mungu. Mwana wa Mungu alikuwa ametekeleza mapenzi ya Mungu katika uumbaji wa majeshi yote ya mbinguni, na kwake na hali kadhalika kwa Mungu. Heshima yao na utii vilitakiwa. Kristo bado angetumia uwezo wake wa Mungu katika uumbaji wa dunia na wakazi wake, lakini katika haya yote asingetafuta nguvu au kujiinua mwenyewe kinyume na mpango wa Mungu, lakini angeinua utukufu wa Baba na kutekeleza makusudi yake ya ukarimu na upendo. PP ukurasa ni 31 aya ya pili.
36.
36 aya ya pili.
Mambo mengi yanaweza kupatikana kwa uchunguzi wa makini wa kauli hizi mbili. Namba moja, Yesu alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi pamoja na Baba. Hakuna nafsi ya tatu inayotajwa au kuonekana hapa. Eti Roho Mtakatifu anaonekana?
Hapana.
Namba mbili, sehemu ya kweli ya Yesu na uhusiano aliyoutegemeza kwa viumbe wote walioumbwa ulielezwa kwa jeshi la mbinguni. Lazima iwe kulikuwako na kuchanganyikiwa fulani juu ya suala hili, au maelezo yasingekuwa muhimu. Ingeonekana kwamba jeshi la mbinguni halikumfahamu Kristo kuwa alikuwa mmoja ambaye alikuwepo kama wa kweli na kwa hakika Mungu, na kwamba alikuwa kwa dhahiri muumba wao. Namba tatu, haikuwa imetokea mpaka sasa kwamba Baba aliweka wazi ili ieleweke kwamba Kristo katika umbo lake la nalizaliwa angekuwa sawa na yeye mwenyewe. Alikuwa mmoja pamoja na Baba kabla ya malaika kuumbwa. Lakini ufafanuzi juu ya jambo hili ulikuwa sasa muhimu na heshima maalum iliwekwa juu ya mwana wake, kwa sababu Kristo hakuwepo tena katika umbo lile la roho aliyokuwa nalo kabla ya uumbaji.
Naam, naam.
Unasikia? Yaani badiliko lilikuwa linatokea taratibu taratibu. Ile aliyechinjwa, nini maana ya kuchinjwa? Ni altering, anabadilika ili awe sawa na nini? Na wanadamu au malaika walioumbwa, kusudi asije akawateketeza. Namba nne, ufafanuzi sasa ulitolewa kwamba Kristo alikuwa amepewa mamlaka ili kuamuru na kwamba neno la mwana lilitakiwa kutiiwa kabisa kama neno la Baba. Kristo alikuwa amechukuliwa katika shauri maalum la Mungu kuhusiana na mipango yake. Kristo alipata kubali kama mkuu wa mbinguni, uwezo wake na mamlaka kuwa kama yale yale sawa na aliyokuwa nayo Mungu mwenyewe. Story of Redemption ukurasa wa 14 aya ya kwanza. Je, Kristo hakuwa Mungu mwenyewe? Pamoja na badiliko hili, Kristo hakuwa Mungu mwenyewe? Bado alikuwa ni Mungu mwenyewe. Namba tano, mwana yaani Kristo alitakiwa kutekeleza mapenzi ya Baba na makusudi, lakini asingefanya chochote mwenyewe pekee. Kristo alikuwa bado inabidi atumie uwezo wa Mungu, lakini katika hii yote asingetafuta nguvu au kujiinua kwa ajili yake mwenyewe. Hii inaonyesha kiasi kikubwa cha kujishusha na kuwa chini kwa upande wa mmoja ambaye alikuwa sawa na Mungu katika upeo wa kweli zaidi na ukamilifu kabisa. Hata hivyo, kwa hiari alimwaga nafsi mwenyewe na akachukua umbo la mtumishi.
Youth Instructor, Desemba 20, 1900 aya 4. Namba 6. Kristo kwa hakika alikuwa ameshachukua umbo ambalo lilikuwa tofauti kuliko umbo lake la awali, kwani Mungu anaeleza kwamba popote uwepo wa mwana wake ulipokuwa ilikuwa kama uwepo wake mwenyewe. Kristo kwa dhahiri hayuko daima mbele za Baba yake, kitu fulani ambacho kisingeweza kusemwa juu yake wakati alipokuwa Mungu na pamoja na Mungu, wakati alipokuwepo kweli kweli na kikamilifu kama Mungu mwanzoni. Na bado Baba anaiweka wazi kuwa neno la mwana bado inatakiwa kulitii kabisa kama neno la Baba, wakati malaika walipokuwa wanaashiriana pamoja na Kristo. Tutaona kwa muda mfupi baadaye ni namna gani hii yote inaonyesha kwamba Mungu alikuwa tayari ametoa njia kwa ajili ya kuingia kwa dhambi kabla ya uumbaji wa viumbe wenye akili, na kwamba hii ilikuwa yote sehemu ya mpango wake katika kushughulikia shida ya dhambi, kwamba yote ni sehemu ya mpango wa ukombozi ambao Baba aliuendeleza kabla ya uumbaji, ambao Kristo kama mshiriki wa hiari na kujitolea alikuwa sasa anatimiza kama mmoja aliyetumwa na Baba kutimiza mapenzi yake. Mpango wa utukufu wa wokovu wa mwanadamu uliletwa kupitia upendo usio na kikomo wa Mungu Baba. Testimony for the Church Volume 2 kurasa wa 200. Nisomee hiyo nukuu katika Review and Herald Novemba 15, 1898 aya ya kwanza.
Anasema mpango mkuu wa ukombozi uliwekwa kabla ya misingi ya dunia. Kristo hakusimama peke yake katika jukumu hili la ajabu kwa ajili ya kulipa fidia ya mwanadamu. Katika mabaraza ya mbinguni kabla ulimwengu haujaumbwa, Baba na Mwana waliahidi kwa pamoja kwamba kama mwanadamu angethibitisha kutokuwa mtiifu kwa Mungu, Kristo mmoja pamoja na Baba angechukua nafasi ya mdhambi na kuteseka adhabu ya haki ambayo lazima imwangukie yeye. Review and Herald Novemba 15, 1898 aya ya kwanza.
Nisomee na kingine hiyo katika Signs of the Times February 17, 1909 aya ya 9.
Anasema Kristo na Baba wangeikomboa jamii iliyoanguka.
Ehe, na nukuu nyingine tena.
Inatoka kwenye Review and Herald Machi 10, 1891 aya ya pili anasema zawadi kuu ya wokovu imewekwa mahali tunapoweza kuifikia kwa gharama kubwa kwa Baba na Mwana.
Ehe, kwani hataji na Roho Mtakatifu? Kwa hiyo Ellen G. White alikuwa haangalii vizuri.
Pana.
Kwa hiyo hebu tutafakari huku kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, kutoka katika mmoja aliyekuwepo kama Mungu kamili kwenda katika mmoja ambaye sasa angekuwepo katika umbo la mmoja wa viumbe wake mwenyewe, kama mmoja ambaye angeshiriki asili ya viumbe wake walioumbwa na kuwasiliana nao katika umbo kama lao wenyewe, kama mmoja ambaye angeleta kupitia mawasiliano mapenzi, makusudi na upendo wa Baba kwao, na kama mmoja ambaye angekuwa na uwezo wa kurejesha upendo wao na ibada kwa Baba kupitia daraja lake mwenyewe. Muhtasari. Nisome namba 1, 2 na 3 bana. Au nisome muhtasari yote bana.
Moja, Kristo alikuwa kama Mungu katika umbo la Roho kabla ya uumbaji. Mungu ni Roho. Yohana 4:24 inasema. Na Yesu alikuwepo kama Mungu. Yohana anasema kwamba Kristo alifanyika mwili, ambayo humaanisha uwepo sio wa mwili kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Maneno ya Mithali 8 nalizaliwa yanapewa umuhimu mkubwa kwa ukweli huu. Kirai nalizaliwa hurejea kwenye badiliko katika asili ya mwili wa Kristo na hali kadhalika jukumu lake la kazi na kazi ya ofisi, kuhusiana na ukweli kwamba alikuwa kwa hakika na umbo la mwili baada ya uumbaji, hata kabla ya anguko.
3.
Tatu, katika maelezo ya Kristo kuwa nalizaliwa, tuna maelezo ya mwanzo wa kuzaliwa katika sura nyingine. Nne, katika umbo la Kristo nazaliwa alionekana katika mfanano wa mwanadamu au malaika. Tano, watu na malaika hawako tofauti sana katika umbo. Wanaelezwa kuwa wako sawa na kuwa wana viungo sawa: mikono, miguu, uso, macho, mdomo na kadhalika. Sita, katika umbo la Kristo nalizaliwa kulikuwepo na vizuizi fulani kimwili vilivyowekwa juu yake. Uwezo wake pia uliwekewa mipaka, lakini bado alitangazwa kuwa mwana wa Mungu na alikabidhiwa mamlaka yote yanayomuhusu na Mungu. Saba, Kristo alikuwa bado na uwezo wa kutimiza uwezo wa kimungu na angetimiza uwezo huu katika uumbaji wa dunia, lakini uwezo wake wa uungu ungeweza tu kutumika katika kutimiza mapenzi ya Baba yake. Asingetafuta uwezo au kujiinua yeye mwenyewe. Nane, Kristo alijinyenyekeza mwenyewe, yaani kwa hiari alimwaga nafsi yake na kutwaa umbo la mtumishi.
Tisa.
Tisa, jukumu la Kristo nalizaliwa lilikuwa kumfunua Baba kwa viumbe wake na kutoa njia ambayo kwa hiyo angeweza kuwasiliana pamoja nao na wao pamoja naye, hata baada ya baadhi kuwa wamejitenga kutoka kwa Mungu kwa njia ya dhambi. 10. Maneno ya Kristo yanatakiwa kuchukuliwa na sisi kama neno la Baba. 11.
11.
Kuna mambo mengi yanayobidi kufahamika juu ya kuzaliwa katika sura nyingine.
Haya, napenda kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani tutaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Ni Ellen G. White, maana yake ni ukweli wa leo kama tunaouleta. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Christ's Object Lessons ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu sasa, saa yoyote, na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuendelee kuchambua badiliko la Kristo kuja kwenye sura ya malaika na hatimaye kwenye sura ya nini? Ya mwanadamu, na akakubali kufa msalabani. Ni kujishusha kwa ajabu. Elimu hii itakusaidia kuongeza bidii yako ya kutafuta ufalme wa Mungu. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza katika somo letu tangu tulipoanza mpaka kumaliza. Naomba ukazidi kutulinda na hizi kweli, ingawaje ni ngeni katika wengi wetu, hebu ukapate kuziweka sawa katika vichwa vyetu, tufike hatua tutakapokata shauri kuacha dunia, kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.